Watani zako Yanga Africa wamekuwa na msimu mzuri sana, msimu uliomalizika 2022 2023 wakaweza kutoa ndoo kwa mara ya pili mfululizo, Azam Sports Federation mara ya pili mfululizo, lakini wakaweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga mafanikio yao ambayo waliyapata, MZEE Kamwe, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na watani zako?
Kwanza kabisa hata umchukie mtu, lakini lazima ukubali mafanikio yake. Yanga ya miaka miwili ilikuwa ni Yanga imara. Yanga ya miaka miwili ilikuwa ni Yanga iliyoiweka Tanzania kwenye ramani. Tena naweza nikasema imeipandisha Tanzania kwenye ramani kidogo kuliko hata Simba. Sababu ukumbuke Simba tumeishiaga robo, Yanga wamefika finali. Yanga ya miaka miwili ilikuwa is best. Ilikuwa ni best sana. Wamesajili vizuri, wamekuwa na ushirikiano, wamepambana, wamefanikiwa. Napenda mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mafanikio ya Yanga. Mafanikio ya Yanga hayaji kwa hela za GSM. Yanga wamepewa kipaji kimoja ambacho Simba wamekishindwa. Yanga wana umoja hata kama kuna ziki, kuna shida ya kufa mtu. Nikupe mfano. Miaka minne tulikuwa tunachukua sisi ubingwa, Manara anasemaje back to back. Si ndio eh? Yanga ilisha nafasi ya pili na ilikuwa na bakuli, lakini ni umoja uliosababisha wakawa pale. Yanga wamejiimarisha miaka hii miwili. Simba tukawa tumejiamini. Ikafika mahali tukaacha kujiuliza, tukabakia kulaumiana. Leo kocha huyu, kesho kocha huyu, kesho kutwa kaondoka huyu, ikawa kuna timu. Lakini Yanga wamejipanga, Yanga wamejitoa kimasomaso. Sijui kwa sasa hivi, ila kwa mwaka huu mafanikio yasahau.
Mafanikio yasahau. Kwa kitu ambacho Simba wanakifanya.
Wayasahau. Wanachokifanya sasa hivi. Mafanikio yasahau. Lakini kwa miaka miwili nitakosa fadhila kusema kwamba Yanga hawakuwa best. Na pia nampongeza sana mwanangu. Amepeleka Yanga kitu ambacho hakikuwepo. Watu wakubali wakatae. Sasa hivi Yanga hakuna dogo. Yaani Yanga hata kumpa mtu mzima shikamoo ni issue.
Kwa nini?
Hata kumkuta mtu mzima ukimpa shikamoo kwao ni kitu maalumu. Wana kwa simesikia Ali anavyosema. Hatuna jambo dogo. Kwa kweli Yanga sasa hivi wana jambo dogo. Na hivi kutokudharau mambo kumeifanya Yanga imekuwa juu. Maana kama inafikia mahali mpaka wanaamua kutengeneza rekodi za matokeo ya renki ya kafu na wanazipigania debe na watu wanazikubali, utasema Yanga haijafanikiwa? Yanga wamefanikiwa sana. Yanga wamefanikiwa sana. Yanga wamefanikiwa, na hata hivi tunavyojifanya kwamba tunajipanga, lakini bado Yanga haijabomoka. Yanga amebomoka kocha tu, lakini Yanga haijabomoka. Na hata kama ikibomoka, lakini walishapata utamu. Hakuna kitu kibaya au hakuna kitu kizuri kama kula asali au kula nyama ya mtu. Ukila nyama ya mtu utakubali kuiacha. Kwa hiyo na imani Yanga hata mwaka huu unaoanza mpya watakuwa bora, ila muda utaongea.
Kuwepo kwa vijana wadogo katika klabu ya Yanga, wakina Ali, wakina Priva, lakini pia hata rais wao, inaweza kuwa imechagiza mafanikio yao, tofauti na Simba ambao wanaonekana kidogo viongozi wao age imekwenda kidogo.
Nakumbuka unanirudisha kule kule. Nilisema vijana watatu watanashati wanapambana. Hiyo ndio maana ya kisasa. Wale vijana pamoja na rais wao wamepambana sana na wamefanikiwa kuiweka Yanga kwenye brandi, ila waache utoto. Upo utoto wanaofanya alafu hawakemeani. Wakemee heshima. Wamejitahidi sana kuiweka Yanga kwenye brandi, lakini wanajitahidi kuvunja heshima. Sasa wajenge heshima ili Yanga iendelee kuwa kwenye brandi.
Kwa wananchi au kwa wanalambalamba?
Mimi na tabia moja, sisemi kwa kusema timu nyingine, bali ninatoa nahau. Wako wasemaji watatu wamejikusanya, vijana wakiongozwa na kaka yao mkubwa, wanaamua kutengeneza nani romance za kujifanya kwamba walikuwa hawajui kinachoendelea, lakini wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe. Kwa hiyo siwezi kusema ni wa Yanga, siwezi kusema ni wa Azamu, au siwezi kusema ni wa nani, lakini wapo wasemaji watatu vijana smart Wamekalia sasa kutengeneza siasa badala ya huu mpira.
Thank you ndani ya klabu ya Simba tumeziona mpaka sasa hivi kwa waliosalia ambao bado hatujaona kuambiwa thank you hapo Simba, unatamani bado ziendelee kutokea au unadhani hapo ndio mwisho?
Nikwambie kitu bwana mwandishi, mimi sio kocha, mimi sio kiongozi wa juu, mimi ni mshabiki. Napenda kuambia washabiki wenzangu, sisi tuwe na kazi hii, kuzomea na kushangilia. Kazi ya kutangaza thank you naomba tuwaachie viongozi. Kuna watu wanasema kwa nini Bocco hajaachwa? Maana naona hilo swali liloniuliza unatafuta nifike huko. Kuna watu wanasema kwa nini Bocco hajaachwa? Lakini mkumbuke aliyemwambia Bocco abaki ameingia darasani akasomea taaluma yake. Mimi mchonga chuma huku workshop Temeke, leo napiga vita kwamba Bocco aondoke, Bocco aondoke. Kwa vigezo gani nilivyo navyo? Sina vigezo. Kwa maana hiyo mimi ninakubali maamuzi ya uongozi, maamuzi ya kocha. Akisema walioko ndio thank you zimefika mwisho, mimi nashukuru Mungu. Wakisema thank you bado, mimi nashukuru Mungu. Ila tukutane uwanjani, ndipo atakapoleta majibu ya kusema kwa nini huyu kumpa thank you kampa huyu, na kwa nini ulimpa thank you kamwacha huyu. Matokeo yake ndio haya. Sababu sasa hivi tunaongea, lakini pakija kutokea mafanikio hutasikia tena watu wakisema. Unakumbuka juzi kati Kibu alikuwa ni adui wa Simba. Sasa hivi utasema kitu bila Kibu? Hiyo ndio kazi ya mshabiki. Mshabiki waga ariziki. Lakini mimi waga natembea na matokeo haya, kushindwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo hata kwenye maamuzi nawachia viongozi wenyewe ndio watakaoamua kwamba ni nani awepo, ni nani wasiwepo. Mimi kazi yangu ni kumjaji kwenye uwanja. Hiyo ndio maoni yangu. Man.
Tumesikia pre-season Uturuki bwana. Yeah, Uturuki, lakini watani zenu wamekwambia sisi tunabaki Kigamboni. Kama walivyofanya mwaka jana Simba Misri, wao kwambia tunabakia Cape Town, lakini Yanga wakafanya mazuri makubwa kweli kweli kuliko hata wale ambao wameenda Misri. Uturuki pre-season Simba.
Unajua msemaji wa Simba Ahmed Ally, msemaji la CAF, anaongea pointi sana. Hichi kitu amekifafanua. Kwenda Simba kwenda Uturuki ni maamuzi yao, hayabadilishi matokeo. Yanga kubaki Dar es Salaam kupiga kambi ni maamuzi yao, hayabadilishi matokeo. Itakuwa sio jambo la kigeni sana kwa Simba kwenda nje, na itakuwa sio jambo la kigeni sana kwa Yanga kubaki ndani, sababu kama timu kutembea nje zinatembea sana. Kama pre-season si ndio pre-season yao wameamua ifanyike Dar es Salaam, wako sahihi, sio kukosa hela. Wameona kwamba mahesabu yao yatafanikiwa kwa Dar es Salaam, na kama Simba nao wameona kwamba mahesabu yao yatafanikiwa kwa kuwepo Uturuki, wameona wao. Lakini yale, ndugu mwandishi, hayabadilishi matokeo. Matokeo yatabaki kama yalivyo. Kama Simba wamejipanga kwa ubingwa, watakuwa mabingwa hata wasingeenda Uturuki. Kama Yanga wamejipanga kwa kuwa mabingwa, watakuwa mabingwa hata kama wangeenda Uturuki ama wangeenda wapi. Kwa hiyo kwa hilo naona sio la kufanya liwe mada kubwa. Mimi na tabia moja ya kusema kwamba usijisifu unapotembea, jisifu na anaye kufuata nyuma. Kwa hiyo kuondoka kwa Simba hakuwafanyi Yanga akawa wajinga, na kubaki kwa Yanga hakuwafanyi Simba wakawa wajanja. Kwa hiyo yote mi naona iko sawa.
Kuondoka kwa Simba hakuwafanyi kuonekana wajinga, au sio? Na kuondoka kubaki kwa Yanga hakuwafanyi wajinga.
Kuonekana wajinga.
Neno lako la mwisho kumalizia katika stori zote ambazo tumezungumza leo, mzee wangu,
Neno langu la mwisho niongee mawili matatu moja.
yote ikiwezekana.
La kwanza, kwa timu yangu Simba, miaka miwili wamenitesa sana. Nimelia Kigoma kama mtoto mdogo, nimelia Mwanza kama mtoto mdogo, nimefurahi Kigoma kama mtoto mdogo, nikalia Mwanza kama mtoto mdogo, nimelia Mtwara kama mtoto mdogo. Hakuna kitu kimeniuzi Kama Simba kukosa ubingwa wa mwaka huu tuliokuwa nao, mwandishi, nimetumia gharama kubwa sana kutembea na Simba. Sihitaji chochote, nahitaji furaha na faraja. Na waomba viongozi wa Simba, niko chini ya miguu yao, na waomba na wale ambao wako karibu na viongozi wa Simba waambie kwamba wapenzi wao tunaumia kwa matokeo yaliyopo. Wahakikishe mwaka huu wanatuziba, wanafukia mashimo, wanatuondolea machungu. La kwanza. La pili, ndugu waandishi ambao ni vijana, na waombeni musilewe na mafanikio muliokuwa nayo, mukasahau munako toka. Sababu ni moja, familia au mzazi hata kama alikutoboa jicho ukiwa mtoto, alikufundisha jinsi ya kuishi, kukutoa roho. Kwa hiyo unatakiwa ushukuru kwa mzazi kukutoboa jicho maisha, ili uweze kuendelea kumlea mzazi. Mkumbuke wazazi sio nyinyi, sio waandishi wote, nyinyi waandishi mpaka mlikofikia, wazazi wetu sio maskini, wanajiweza, lakini wanahitaji faraja, wanahitaji maneno, umoja, na nyinyi vijana ambao mko kwenye chati ya kimaisha. Tunapenda musilewe madaraka, musilewe sifa, mkumbuke nyuma muliacha nani. Hata kama mmemwacha mtu ambaye ni milionea, lakini milionea bila salamu, milionea bila ukaribu, anaumia. Yangu ni hayo. Lakini hamjaniuliza jina langu.
Jina lako sio kuja MZEE Kamwe au
Mimi naitwa Shabani Ramadhani Kamwe.
Shabani Ramadhani Kamwe, baba mzazi wa Ali Kamwe.
Ali Shabani Kamwe.
Mimi nasema kama shukrani sana, tukushukuru kwa stori hizi ambazo tumezipiga leo. Nadhani wanasoka watakuwa kuna vitu vingi wamevipata.
Nashukuru sana.
Mtoto wako pia zitamfikia salamu.
Nashukuru sana. Na mimi nashukuru sana kwa kuja. Japo mmetaka kujua mengi, lakini mengine nataka mumtafute mtu nje ya kamera. Msimtafute mtu ndani ya kamera. Ndani ya kamera mtu.
Baada ya hapa inabidi tuzime kamera tuanze kuzungumza mengine.
Hiyo labda kama mnataka muzime kamera alafu tuzungumze mengine, alafu nyinyi wenyewe ndio mtajua maamuzi ni nini.
Bwana ni mzee Kamwe, baba wa Ali Kamwe, tulikuwa tunazungumza naye hapa. Kuna vitu vingi amevizungumza. Nadhani comment zitakuwa nyingi kweli kweli kwa kitu ambacho baba amekizungumza hapa. Kitu kikubwa ni kwamba kukufikishia habari zote za michezo wewe mwanasoka, lakini pia kuhusu mastaa wakubwa kwenye soka la Tanzania. Nazungumzia wale ambao wako Simba, Yanga, Azam na vilabu vyote vya Tanzania vya NBC, lakini pia kwa wale wazee ambao wamewazaa mastaa hao. Leo tulikuwa na MZEE Kamwe hapa. Kwa vitu amezungumza, unaweza ukaacha comment yako, tuende sawa zaidi. Asante.